Nguvu. Unaweza kuona mpendwa msikilizaji kwamba kutoka kundi dogo la wafugaji wanaotangatanga wana wa Israeli wakaongezeka kuwa taifa kubwa lenye nguvu hata kutishia wenyeji wao. Sasa ni muhimu sana kutambua kwamba kukua kote huku kulitokea wana wa Israeli wakiwa Misri, nchi ya makimbilio, wakiwa ukimbizini. Na walipotoka Misri, Biblia inatuambia Mungu akawapa kibali machoni pa Wamisri. Mungu alikuwa amewaahidia hawataondoka bila kitu. Unaweza kuangalia Kutoka sura ya 3 mstari wa 21 na 22. Kwa hiyo akawafanya Wamisri wawape chochote walichotaka. Biblia inasema walienda wakaomba vitu vya thamani, Kutoka 12 mstari wa 31 na 35. Kwa hiyo waliondoka Misri wakiwa na mali zao, lakini pia wakiwa wamebeba na mali za Wamisri. Walibeba fedha na dhahabu za Misri. Biblia inatuambia waliwateka Wamisri namna hiyo, Kutoka sura ya 12 mstari wa 36. Kuna somo kubwa sana hapa kwa ajili ya watu wa Mungu. Tunafundisha kwamba hakuna anayetoka Misri akiwa mikono mitupu. Kila mmoja anapoitwa kuanza maisha mapya ndani ya Kristo anaondoka huku akiwa amebeba mali za Misri. Hasa ni vizuri sana kujua kwamba hizo ni mali ambazo Mungu ana makusudi nazo, lakini ni za Misri. Kwa hiyo zina hatari yake. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, sisi pia Wakristo wa sasa tunaishi hapa duniani. Biblia inatuambia sisi ni wapitaji. Unaweza kuangalia Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 na sura ya pili mstari wa 11. Kwamba sisi ni wapitaji ni ukweli wa uhakika usioweza kupingika. Lakini pia ni kweli kwamba Mungu ametupa nguvu hata hapa ugenini. Ametupa mali. Na ametupa mali ili tuweze kuujenga ufalme wake hapa hapa ugenini pia. Anataka kanisa lake liwe na nguvu mpaka milango ya kuzimu isiweze kuishinda. Unaweza kuangalia Mathayo 16 mstari wa 18. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu kwamba kanisa, taifa lake, mwili wake Kristo hapa duniani liwe tajiri hapa duniani. Yaani mapenzi yake sisi kutafuta utajiri wa dunia. Lakini tunapotafuta utajiri huo wa dunia, Mungu anaonya hatari tatu mbele yetu. Hatari ya kwanza ni hatari ya kumsahau Mungu baada ya kupata utajiri. Na hii ni hatari ambayo Musa aliiweka wazi mbele ya wana wa Israeli katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Niliwahi kusema katika masomo huko nyuma kwamba unahitaji kujua kwamba Kumbukumbu la Torati kitabu kizima ni mazungumzo ya Musa akiongea na wana wa Israeli. Kwa hiyo sura ya 8 mstari wa 12 anawaonya hiyo habari ya kumsahau Mungu wanapopata utajiri. Kuanzia mstari wa 12 anasema hivi: angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, yaani umekuwa tajiri. Anaendelea, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, na nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo mstari wa 17, usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huu. Kwa hiyo Musa anawaonya wana wa Israeli, na mimi naamini sisi wote tutapaswa kusikia hilo jambo kwamba tunapopata utajiri wa dunia kuna hatari ya kumsahau Mungu. Kwa hiyo hili ni onyo ambalo pia linapaswa kutufikia sisi wote. Tunapaswa siku zote kukumbuka kwamba tunapopata utajiri wa dunia, ingawa Mungu ana kazi nao, kuna hatari kubwa sana ya kumsahau Mungu. Hiyo ni hatari ya kwanza. Hatari ya pili ni ile ambayo inatajwa na Mtakatifu Paulo katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Anazungumzia kuhusu majaribu, tanzi, tamaa, upotevu na uharibifu. Anasema hivi Mtakatifu Paulo, lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu, tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Wale watakao kuwa na mali, tamaa ya kutafuta mali inaweza kutuingiza katika majaribu, tanzi na tamaa nyingi zenye kudhuru ambazo zinaweza kutupeleka katika uharibifu. Mtu wa Mungu anaweza kuanza kusema kwamba anataka mali ili niweze kujenga ufalme wa Mungu, lakini akipata mali anaingia kwenye majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo za maana zenye kudhuru. Tutaangalia baadaye zaidi hizo hatari. Lakini hatari ya tatu ambayo Mungu anayetuonyesha pia inatajwa na Timotheo katika sura hiyo hiyo ya 6, Timotheo wa kwanza, na Paulo katika Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari unaofuata wa 10. Hatari ya kupenda pesa kuliko tunavyompenda Mungu. Paulo anamwandikia Timotheo anasema, maana kupenda pesa ndiyo mwanzo wa kila uovu. Bwana Yesu alitoa agizo la moja kwa moja, anasema hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kuna hatari ya kunaswa na mtego wa kuabudu mali. Mungu anataka tutumie fedha na dhahabu kumwabudu, lakini tusipotumia fedha na dhahabu kumwabudu Mungu, tutaishia kuabudu fedha na dhahabu kama vimungu. Mimi wakati mwingine huwa nawaambia, if you don't give your gold to God, your gold will become your God. Yani usipompa dhahabu yako Mungu, dhahabu yako itakuwa Mungu wako. Na hivi ndivyo walivyofanya wana wa Israeli kule jangwani katika nukuu ambayo tumeisoma hapo juu. Mungu aliwatajirisha kwa kuwapa fedha na dhahabu za Misri, tena akaibariki mifugo yao, akazidisha na makundi yao. Mungu alikuwa na kazi na ile fedha na dhahabu, na alikuwa na kazi na yale makundi ya mifugo. Mungu alitaka fedha na dhahabu zitumike kumjengea mahali pa ibada. Unaweza kuangalia kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Na alitaka mifugo hiyo itumike kumtolea Mungu sadaka za kuteketezwa. Unaweza kuangalia Kutoka hiyo hiyo sura ya 29 mstari wa 10 mpaka wa 18. Lakini wao, wakati Musa yuko mlimani akipokea maelekezo haya ya Mungu ya jinsi ya kutumia hizo mali, wao wakatumia dhahabu ile kutengeneza ndama, wakaanza kumwabudu na wakachinja ile mifugo kumtolea ile ndama sadaka. Hii, mtumishi wa Mungu anayenisikiliza, ni dhahabu walioipata kutoka kwa Wamisri. Kwa neema ya Mungu, Mungu aliwapa kibali kwa sababu alitaka wapate hiyo zawadi, zawadi ambayo Mungu alitaka itumike kupamba mahali pa ibada, lakini wao wakaifanya ndama wa dhahabu, wakaifanya kuwa kimungu. Mpendwa msikilizaji, kuna somo kubwa sana hapa kwa ajili ya watoto wa Mungu. Tayari nimeshalisema. Somo letu ni kwamba tusipompa Mungu dhahabu yetu, dhahabu yetu itakuwa kimungu chetu. Wengi wetu tunapenda kujaza pesa benki na tunafurahia kuchukua statement kwenye ATM kuona zimeingia ngapi, bila kujiuliza kwa nini Mungu ametupa, ana makusudi gani. Tunafurahia wingi wa mali na kuona sifa, mali imekuwa kimungu. Na ile mifugo ambayo Mungu aliibariki ikaongezeka kule Misri, Mungu alitaka wakifika jangwani waitumie kumtolea yeye sadaka, lakini wao wakaitoa sadaka kwa ndama walioifanya. Somo jingine muhimu sana hapa, usipompa Mungu wa kweli matunda ya jasho lako, matunda ya kazi ya mikono yako, utaishia kuitoa kwa vimungu vya kuchongwa. Hata Wakristo wengine waliobatizwa tunakuta wanapeleka majogoo na makondoo, wanatoa sadaka kwa waganga hata wasiosoma. Wakristo wanafanya matambiko, wanaambiwa babu anataka nyama, anataka damu. Tusipotoa mali yetu kwa Mungu, mali yetu inaweza kuishia kutolewa kwa vimungu. Sasa ni kweli Mungu anatumia pesa kupeleka injili na kuikomboa dunia, lakini fedha hii ni mali ya kidunia, inahitaji kushikwa kwa umakini na kwa tahadhari kubwa. Nilisema pale mwanzoni, Bwana Yesu mwenyewe aliita hii mali ya udhalimu, na akadokeza kwamba siku moja inaweza kututindikia, hata kama ikiwa nyingi namna gani, kuna siku itaisha. Mali ya udhalimu, kwa sababu fedha ni mali ya udhalimu, ina uwezo mkubwa wa kutupaka udhalimu wake. Tunahitaji sana hekima ya kimungu ili tuimiliki fedha ya kidunia Bila ya sisi kupakwa udhalimu wa kidunia, kupokea udunia wa fedha. Ni kweli kabisa Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, lakini pia ni kweli fedha na dhahabu imechafukwa na udhalimu. Mpendwa msikilizaji, napenda nikuonyesha kwamba yote mawili ni halali kibiblia, ni maneno ya kweli kabisa. Haifai kushika mmoja wapo na kusahau lingine. Wako wengi ambao wanashikilia tu kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, lakini wanasahau pia kwamba fedha na dhahabu imechafuka.